Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia serikali yake na kuielekeza kuwaletea maendeleo bora wananchi. Na Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi ndiyo daraja kubwa kati ya wananchi na serikali yao. Na kwa sababu hiyo nilikuwa nimekwenda Micheweni juzi, wamesema Mheshimiwa Rais upewe ufalme kwenye serikali hii. Lakini ufalme Chama cha Mapinduzi hakuna, lakini tunazingatia. Lakini vile vile tumekwenda jimbo la Ziwani Pemba, wamesema uongezwe miaka 5. Tumekuja jimbo la Kikwajuni hali kadhalika na Wete Pemba. Lakini yote nikaona Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiyo daraja kitazingatia na kuita wawakilishi wake tufanye mabadiliko ya katiba ya Zanzibar na mabadiliko ya 13 ya Zanzibar tukuongezee miaka 7. Na mchakato huo utaendea tarehe 10, nitaupeleka kwenye sekretariat ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi tukaanze jambo hilo. Na mheshimiwa, hili hatufanyi compromise wala na weye wala hatukuulizi. Sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kufanya jambo hilo kwa umakini zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi umeitekeleza ipasavyo. Kwenye sekta ya elimu una 150% ambayo umepita ilani. Lakini vile vile kwenye barabara na miundombinu. Lakini sote tungekuwa tunaishi kwenye falsafa ya Dr. Mwinyi, mambo matatu au adui watatu wangetuondokea. Adui maradhi, adui ujinga na adui umaskini tungekuwa hatuna, kwa vyote ambavyo Dr. Mwinyi umetuwekea. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kitaendelea kukupa ushirikiano, lakini kinakupongeza sana kwa kutekeleza ilani.